Karibishe tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Uwazi Media popote ulipo, karibu sana. Kikubwa ni kukumbusha, kama ulikuwa bado hujajiunga nasi, hakikisha kwamba unajiunga nasi sasa, subscribe. Lakini pia nikukumbushe tu, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati, hakikisha ya kwamba una turn on notification na utakuwa ni mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati tunapokusogezea. Ikiwa taarifa kubwa ni taarifa ya majonzi na masikitiko makubwa Tanzania, ukizingatia ni miezi mitatu imekwisha pita tangu afariki aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na taarifa kubwa kwa sasa ni mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania, yani TANROADS, mhandisi Patrick Mfugale kufariki dunia siku ya jana Juni 29, 2021, huku taarifa za awali zilikuwa zikizungumza kwamba amefariki dunia ghafla, yani kaanguka tu, lakini taarifa zimeeleza kuwa mhandisi Mfugale alianguka ghafla akiwa kwenye kikao cha kazi ofisi ya katibu mkuu ujenzi jijini Dodoma, baada ya kudai hajisikii vizuri na akakimbizwa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa matibabu, lakini mauti yakawa yamemfika. Kiufupi, pamoja na mambo mengine, Mfugale atakumbukwa kwa uhodari katika ukamilishaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa madaraja ya kimkakati ikiwemo daraja la Mkapa, Kikwete, Rusumo, Nyerere, Mfugale na daraja la Kijazi, pamoja na mengi ambayo yamekamilika chini ya usimamizi wake. Tumeshuhudia watu wengi wakizungumza vitu vingi, lakini kikubwa tunasema Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na aweze kumpumzisha mahala pema peponi, amina. Na ndugu mpenzi mtazamaji, tumeweza kushuhudia viongozi mbalimbali wakituma salamu zao za rambirambi, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni mmoja kati ya watu walioguswa na msiba huu mzito. Lakini kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, kabla tujakwenda kuangalia kile ambacho amekizungumza Rais Samia Suluhu Hassan, kuna picha ambayo inasambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, na sakata zima linalozungumziwa ni ishu ya baadhi ya miradi iliyoweza kukamilika kipindi cha uongozi wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na miradi hiyo kuweza kupewa majina ya viongozi. Na ukiangalia katika picha ambayo inasambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, ambayo wanaharakati mbalimbali wakiwepo Chadema wamekuwa wakiposti, nadhani utakuwa umekutana nayo. Na hapa nataka tugusie kidogo kitu ambacho wanakiposti, na huku wakimtaja mtu ambaye kwa sasa anafuatia kufa atakuwa ni nani. Nikukumbushe kwamba mara nyingi Chadema wamekuwa wakimzungumzia vibaya sana spika wa bunge Job Ndugai, lakini pia Godbless Lema mara nyingi amekuwa akizungumza kwamba abadilike, asipobadilika basi kifo chake kinakuja siku za hivi karibuni. Tumemshuhudia mara nyingi sana Godbless Lema amekuwa akitabiri vifo vya viongozi kadha wa kadha, na amekuwa mara nyingi sana akizungumzia kifo cha spika wa bunge Job Ndugai, na hatimaye baada tu ya kifo cha Mfugale tumeshuhudia sakata hili la Job Ndugai likirudi, na nitakwambia ni kwa nini sakata hili limeweza kurejea kufuatia picha hii ambayo inasambazwa na wanaharakati mbalimbali kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, akiwepo mwanaharakati Kumbusho Dawson, akiwepo mwanaharakati Marisa GJ, wote wameweza kuposti picha hiyo, na moja kwa moja tuiangalie picha hii inazungumza nini na kwa nini Job Ndugai amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanazungumziwa katika kifo cha Mfugale. Na ndugu mpenzi mtazamaji, picha yenyewe ndo hii hapa ambayo ilipostiwa huko Twitter na ikaja kutrendi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukiangalia alikuwa anaitwa Mchokozi, aliposti kunako mtandao wake wa Twitter akaandika daraja la Kijazi, stendi ya Magufuli, daraja la Mfugale na soko la Ndugai. Halafu akaandika mwenye kuelewa na aelewe. Sasa Chadema ni Blood nao wakaposti na kuuliza watu wao nani kaelewa. Sasa sakata hili limeweza kuzua mjadala mzito. Ukiangalia daraja la Kijazi, Kijazi alikwisha fariki dunia. Stendi ya Magufuli na Rais Magufuli alishafariki dunia. Daraja la Mfugale, Mfugale kafariki dunia siku ya jana, na wa mwisho aliyewekwa hapa kwenye listi ni soko la Ndugai, kwamba wamesema mwenye kuelewa na aelewe. Sasa Watanzania wameelewa nini? Kwamba Wameweza kuweka listi hiyo, lakini wa mwisho pale wa nne anayefuatia ni soko la Ndugai. Chadema wakawa wameposti na kuwauliza watu wao nani kaelewa. Ukipitia maoni ya wadau, huyu wa kwanza anaitwa Neima anasema wote watatu wa mwanzo wametuaga, kabaki jambazi mmoja na huyo ni Job Ndugai, naye haki itatendeka kwake, apumzike dhambi asitende nyingi zaidi. Huyu mwingine anasema bado Ndugai waishe, halafu akacheka. Huyu mwingine anaitwa Nitangai akasema Ndugai yeye anasemaje kwani? Huyu mwingine akasema kituo kinachofuata ni Ndugai. Huyu mwingine akasema bado mgogo si ndio eh? Lakini pia huyu mwingine akasema, anaitwa Maalim, akasema sasa Mfugale aliwakosea nini? Maana kifo hakina mmoja, kila mtu ataonja kufa, hata wewe unayemuombea mwenzio kifo utakufa pia, maana tumeambiwa ishi utakavyo ishi, katika wewe ni ishi, hakika wewe ni maiti tu. Lakini pia huyu mwingine akasema bado huyo mmoja tunamsubiria kwa hamu atembee. Huyu mwingine akasema kama ndio hivyo majina yetu msitoe kwa mradi wowote ule. Lakini pia huyu mwingine akasema pumzika kwa amani Injinia Mfugale. Lakini pia huyu mwingine akasema Chadema nyie ni machizi. Lakini pia huyu mwingine akasema huu mnaofanya ni utoto, sasa tunawezaje kuwakabidhi nchi watu ambao mnafanya mambo ya kitoto namna hii? Lakini pia huyu mwingine akasema bado yule mwenye cheti kule Milembe, hapo ndo listi itakamilika. Lakini pia mwingine akasema wewe na mimi wote tumeelewa. Lakini pia mwingine akasema kwa hiyo ndo na yeye Ndugai anafuatia. Kwa hiyo ukiweza kuangalia Watanzania wengi sana umeweza kuelewa hivyo kufuatia listi hii ambayo imekuwa ikitrend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba next stop basi litasimama kwa Job Ndugai. Ni picha ambayo imeweza kupostiwa na harakati wengi sana, najua utakuwa umekutana nayo. Lakini kiufupi nilikwambia pia Rais Samia Suluhu Hassan ni mmoja kati ya watu ambao wameguswa kwa kiasi kikubwa na msiba huu, na aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Twitter, lakini pia kupitia akaunti yake ya Instagram akituma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Mfugale, kama jinsi ambavyo ndugu mtazamaji unashuhudia kupitia posti hii hapa, akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliandika: nimesikitishwa na taarifa ya kifo cha Mhandisi Patrick Mfugale kwenye mabano mtendaji mkuu TANROADS. Nitaukumbuka mchango mkubwa katika ujenzi wa miundombinu yetu, hasa barabara, madaraja, reli na umeme. Pole kwa familia na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mungu amweke mahali pema peponi. Amina. Alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiguswa na kutuma salamu zake za rambirambi kufuatia kifo cha Mfugale. Lakini kiufupi kuhusu taratibu za mazishi, kama ulikuwa bado hujafahamu kwamba taratibu za mazishi zinakuwaje kuhusu msiba huu mkubwa, ni kwamba taratibu za mazishi ya marehemu Mhandisi Mfugale zinapangwa na zitatangazwa hapo baadaye kwa kushirikiana na familia ya marehemu. Lakini kiufupi tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Kwa taarifa zaidi hakikisha kwamba unakaa karibu nasi, subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa Mtanzania wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati tunapokuwa tumezi upload.